Kwanza karibuni sana na habarini za mchana. Kwa niaba ya Bodi ya Ligi niseme tumefurahi sana kukutana nanyi leo hapa baada ya kipindi kirefu sana cha kuikosa mikutano ya mtindo huu, mikutano ya kuizungumzia ligi pendwa, mikutano ya kuizungumzia ligi ambayo ni bora na yenye mvuto zaidi ya Afrika Mashariki na Kati, lakini pia mikutano ya kuizungumzia ligi inayoshika nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika, Ligi Kuu Tanzania. Na leo hapa tumekutana kwa lengo moja tu, kufahamu ratiba ya Ligi Kuu Tanzania msimu wa 2021 2022. Mbele yenu niko na afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Mr. Almas Kasongo, ambaye yeye ndio atakuwa mzungumzaji zaidi, atatubrief juu ya kile kilichomo ndani ya ratiba, lakini baada ya hapo ataitangaza rasmi ratiba ya Ligi Kuu msimu huu wa 2021 2022. Karibuni sana, na kabla ya yote nisije nikasahau baadaye, mimi nawatakia msimu mwema. Karibu sana CEO.
Asante, nashukuru. Kwanza niwashukuru kwa kuja. Kuja kwenu, wingi wenu mnaonyesha ni commitment kwa kiasi gani mliokuwa nayo kwa kutoa taarifa zetu kama bodi, jambo ambalo siku zote nimekuwa proud of na nyinyi na waandishi na vyombo vya habari. Tukio letu la leo ni kutangaza ratiba ya msimu wa 2021 2022. Baada ya kimya kirefu, hatimaye kama bodi sasa tumekamilisha mchakato wa ratiba, na mchakato wa ratiba unapokuwa umekamilisha, basi kazi inayobaki ni kuitangaza ratiba ili iweze kufika kwa walaji, ili waweze kukaa mkao wa kula pale ambapo tarehe zetu zitakapokuwa zimefika, basi waweze kuwa tayari kuwa sehemu ya hayo matukio yetu. Bodi ya ligi tunasimamia ligi tatu kwa maana ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Lakini tukio ambalo limetukutanisha leo ni kutangaza ratiba ya ligi kuu. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, wacha twende moja kwa moja katika tukio la msingi ambalo limetukutanisha. Awali ya yote napenda kuwashukuru tena waandishi wa habari kwa uwepo wenu, kwa kujitokeza kwenu. Kwetu sisi ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kinaufanya mpira uweze kusambaa Tanzania nzima, lakini pia hata nchi jirani. Pili, napenda kuwashukuru sana wadhamini wetu wote, wakiwemo wadhamini wenye haki za matangazo ya TV na wadhamini wenye haki za matangazo ya redio, wenzetu TBC, Ukweli na Uhakika, karibuni sana tuweze kufanya kazi pamoja. Ni jambo ambalo hamtokuja kujutia. Lakini mwisho sio kwa umuhimu, napenda kuwashukuru secretariat team kwa maana ya timu maalum ambayo ilikuwa imepewa jukumu la kuchakata ratiba hii ambayo leo tunaitangaza. Nawashukuru sana, wameweza kufanya kazi kubwa sana pamoja na changamoto nyingi tulizokuwa nazo, lakini hatimaye wameweza kukamilisha hiyo kazi, hatimaye leo tunakuja kuitangaza. Ligi kuu itakuwa na michezo 240. Kama mtakumbuka, msimu uliopita tulikuwa na timu 18 ambayo tulikuwa na michezo 306, lakini msimu huu tuna timu 16 ambazo tuna michezo jumla 240. Michezo yote 240 itakuwa live, itaonyeshwa na wenzetu wenye haki za matangazo ya TV, lakini itatangazwa na wenzetu ambao walishinda haki za matangazo ambao ni TBC, Ukweli na Uhakika. Kila timu itacheza michezo 15 nyumbani, itacheza michezo 15 nje ya nyumbani. Tutakuwa na FIFA CAF dates 19 kuanzia hii ambayo tumeanza nayo wiki iliyopita mpaka pale Juni. Tutakuwa na window hizo za FIFA CAF dates 19 ambazo FIFA CAF dates hizi zitajumuisha timu zetu za taifa, kwa maana timu yetu ya taifa kama sisi sote tunavyotambua, timu yetu ya taifa ipo katika jukumu la uwakilishi wa nchi kwenye mashindano yale ya World Cup Qualifier ambayo World Cup zake finali zitafanyika kule Qatar mwaka 2022 mwezi wa 11 kama sio wa 12. Kwa hiyo tutakuwa na hizo FIFA Days ama CAF Days 19, ni pamoja na hizo za timu ya taifa pamoja na vilabu vyetu vinne ambavyo vitakuwa na ushiriki wa hayo mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini pia tutakuwa na Azam Sports Federation Cup na Mapinduzi Cup ambayo tutakuwa na hizo window 6 jumla, kwa maana Mapinduzi Cup ambayo huwaga inafanyika Januari mosi mpaka Januari 13, lakini kama mnavyojua tuna lile shindano letu la Azam Sports Federation Cup ambayo inakuwa inafanyika kila baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo tutakuwa na hizo break za ligi 6 kuweza kupisha Mapinduzi Cup na Azam Sports Federation Cup. Kwa mujibu wa kanuni za ligi, ligi inaweza ikaanza baina ya saa 8 na saa 4. Kwa hiyo tutakuwa na kick-off zisizopungua, tutakuwa na kick-off za muda tofauti tofauti zisizopungua 6. Tutakuwa na michezo ya saa 8 ambayo itakuwa 31, tutakuwa na michezo ya saa 10 ambayo itakuwa ni 125, tutakuwa na michezo ya saa 11 ambayo itakuwa miwili, tutakuwa na michezo ya saa 12 itakuwa 9, tutakuwa na michezo ya saa 1 itakuwa 57, itakuwa na michezo ya saa 2 itakuwa 8, na kuna michezo mingine ambayo hatujaipangia muda itakuwa 8. Ukijumlisha hiyo michezo unapata jumla ya michezo 240, ndio michezo yetu yote ya ligi kuu. Tutakuwa na michezo katikati ya wiki, kwa maana ya weekdays tutakuwa na michezo kwa maana ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, lakini pia tutakuwa na michezo ile ya mwisho wa wiki kwa maana ya Jumamosi na Jumapili. Kwa ligi yetu itagawanyika katika siku hizo mbili. Kuna michezo itachezwa katikati ya wiki, lakini kuna michezo pia itachezwa mwishoni mwa wiki. Raundi ya kwanza itaanza tarehe 27 mwezi wa 9 2021. Tutasema ni michezo gani ambayo itatufungulia pazia, lakini pia tutakuwa na michezo tarehe 28, tutakuwa na michezo tarehe 29, ndio michezo ambayo itakuwa inafunga raundi yetu ya kwanza. Lakini michezo yetu ya mwisho kwa maana ya raundi ya 30 itachezwa tarehe 19 mwezi wa 6 2022, lakini itategemea na ushiriki wetu wa vilabu vyetu vinne ambavyo vipo kwenye ushiriki wa mashindano yale ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League Simba na Yanga, lakini CAF Confederation Cup. Baada ya kuzungumza hayo, nawashukuru sana kwa usikivu wenu, nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu kuja kutangaza tukio letu hili kubwa, lakini pia bila kusahau tarehe 25 mwezi wa 9 2021 saa 11 kamili tutakuwa na mchezo wa ngao ya hisani ambao ndio itakuwa kiashiria cha ligi yetu ya msimu wa 2021 2022 kuanza. Mchezo huo utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 kamili baina ya Simba na Yanga.